Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, hapa tuko maeneo ya Shonda, barabara ya Shonda mwisho wa Kabro, na sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba kuna branch ya Kauthar Ruqya Center, sehemu ya tiba na Qur'an Sunna, ikiwa ndugu Arafat anapatikana sehemu hii, na kusudio la sehemu hii ni kushughulikia matatizo yanayofungamana na mashaitani wa kijini na uchawi na hasad. Naam, ndugu Arafat, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatuambia nini tukiwa katika area hii ya Shonda?
Mimi cha kuambia kwanza, ningependa kuwatambulisha ndugu zetu Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu ya kwamba Kauthar sasa hivi Ruqya Center ni kituo ambacho kwamba kimenawirika, ni kituo ambacho kwamba kimetajika kwa sehemu tofauti tofauti. Tuko na branch yetu ambayo kwamba inapatikana sehemu za Shonda ambayo kwamba ndio hii hapa ya Kauthar vile vile. Kwa hiyo lengo na kusudio la kufungua vituo kama hivi vya Ruqya ni kupeleka dini yetu mbele kwanza, na pia vile vile kuelekezana na kuambizana kuepukana na masuala ya shirki. Hilo ndio kusudio kubwa setu kwetu sisi binadamu na kama kwetu sisi watu wa Kauthar. Kwa hiyo tuwakaribisha sana katika tiba zetu hizi za Ruqya, wale ambao kwamba ni Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu, nyote mnakaribishwa katika vituo hivi. Naam, labda pengine una swali lolote ndugu yangu.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Naam, ikiwa hali ni kama hii kwamba hiki ni sehemu ya tiba Qur'an na Sunna, labda area hii inaitwa jina gani? Inaitwaje yani?
Wallahi tuseme yani stage kabisa, ile stage ambayo kwamba utafika hapa ni barabara ya mchanga Shikadabu.
Naam, barabara ya mchanga Shikadabu.
Barabara ya mchanga Shikadabu, hiyo ndio stage ambayo kwamba utafika hapa.
Na haya ni maeneo ya Shonda, haya ni maeneo ya Shonda.
Haya ni maeneo ya Shonda.
Naam.
Kwa hiyo ukishafika barabara ya mchanga pale Shikadabu, basi unapopata mawasiliano insha Allah utafika kwa kwenye kituo hiki cha Kauthar Ruqya Center.
Naam, inshallah khair. Naam, mpatie ndugu yangu kipaza sauti, ndugu Salim Mwamwenda. Naam, Juma Salim, ndio?
Naam.
Naam, Sheikh Juma Salim. Naam, waelezea nini watazamaji wetu wa channel ya Kauthar TV?
Kwa hakika mimi maelezo yangu ni kuwatangazia Waislamu ya kwamba katika karne zetu hizi Uislamu uko watu wameutupa sana, hali ya kuwa wanashindwa hata kutambua kwamba kuna tiba za Kiislamu ambazo zimewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kuwaeleza kwamba tuacheni na mambo ya shirki, tuacheni na mambo ya kidunia katika tiba, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani tiba yake ni nzuri sana. Tiba yake inatibu bila ya madhara yoyote. Siku hizi wanadamu wameingilia tiba ya kinaswara ambazo ni tiba ambazo ndani ya mwili zinaweka madhara makubwa, zinatutia sumu. Ndio unaona magonjwa, kila aina ya magonjwa yameingia. Kwa hakika ukiingia katika tiba ya Kiislamu utatibika bila ya madhara yoyote, kwani kuna dawa ambazo zinatibu bila ya kutia madhara. Kwa hivyo katika Kauthar, ukifika kwenye ofisi za Kauthar utaweza kutibika magonjwa yote, magonjwa ya mashetani, magonjwa ya kusababishwa na binadamu. Kwa hivyo karibuni Waislamu, karibuni Kauthar.
Naam, jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Naam, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, tukiwa maeneo ya Shonda, barabara ya mchanga mwisho Kabro. Hiki ni kituo kipya ambacho kwamba kimeasisiwa kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya hasad, sihr na maso shaitan na matatizo ya kishaitani na magonjwa ya kawaida kwa wote, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wanakaribishwa. Na sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba ni kuja kuitengeneza imani ya Muislamu aepukane na giza la ushirikina na ashike barabara ya tauhid ili kuzifikia radhi za Allah tabaraka wa taala, na kuepukana na masaili ya khurafati na masaili ya bid'a na masaili ya mitarabati na falaki na masaili ya lete pete lete shuka, masaili ya unajini mzuri. Yote haya ni masaili ambayo kwamba hayafai. Sasa kwa wale ambao kwamba wana ghira na imani ya dini yao, sehemu hizi ni sehemu ambazo kwamba ni kwa ajili yao. Magonjwa yote yanayofungamana na ulimwengu wa mashirika wa kijini, magonjwa yanayofungamana na masaili ya hasad na uchawi. Umepata magonjwa ambayo unafanya vipimo lakini hayaonekani, unafanya vipimo lakini hayaonekani magonjwa hayo. Unafanya vipimo magonjwa hayaonekani, unataabika, unapata tabu na unarudi kwa Allah tabaraka wa taala, unarudi kwa Allah tabaraka wa taala, unasomewa Qur'ani, unasomewa dua ambazo kama zilifundisha Mtume alayhi salatu wasalam, na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala magonjwa yako yanaondoka, magonjwa kama yale yanapona, kwa sababu wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun fasta'id billah. Mwenyezi Mungu asema la utapatwa na pepesi za shetani, taka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa sehemu hii ni sehemu ambayo mtu anasoma Qur'ani, hakuna chalete kuku wala timshumaa wala nendo kalete vitambara vyekundu kana kwamba tukumizia. Hizi ni sehemu ambazo mtu anakuja akiwa msafi, anatawadha, hakuna kula najisi, hakuna kula uchafu, bali ni sehemu ambayo unatibiwa na huku unapata radhi za Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na ni sehemu ambayo kwamba iko barabarani kabisa. Hii ni sehemu iko barabarani kabisa, wala haina tatizo lolote. Ukishabiri gari yako au pikipiki yako ama tukutuku yako, sema nataka barabara mchanga mwisho wa Kabro, utafika Kauthar Ruqya Sharia, ikiwa ni branch na ofisi kuu ikiwa New York, barabara Shell Beach New York. Ipo Kauthar nyingine ambayo kwamba takriban sasa hivi ina kipindi cha miongo 7, walillahi alhamd wal minna. Naam, mpatie ndugu yangu kipaza sauti huyu, kwa sababu huyu ndio niliwaambia mara ya kwanza nafikiri katika channel kama hii ya kwamba Sheikh Arafat Abdallah ameiva.
Ndio.
Nafikiri saa hii wanathibitisha kwamba umeiva, ndio sababu tuko na branch kama hii, walillahi alhamdu wal minna.
Ndio.
Naam, labda kalima yako ya mwisho kwa watazamaji wetu ni gani?
Mimi kalima yangu ya mwisho ni kwamba kwanza tamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunielekeza kuwa pamoja ndugu yangu Abu Hasanat, kwa sababu ingekuwa mwanzo si Mwenyezi Mungu kunipa pamoja na ndugu yangu Abu Hasanat, wallahi nisingepiga hatua kama hii ndio kwamba nimefika sasa hivi. Kwa hiyo mimi cha msingi cha kwamba kuwaambia ndugu zetu tuangalie rafiki ambaye kwamba tunashikamana naye. Je, rafiki huyu ni rafiki ambaye kwamba atakuelekeza kwa misingi ambayo kwamba inapendeza Mwenyezi Mungu, ama ni rafiki ambaye kwamba atakuwa anakupotosha katika masuala ya duniani na akhera? Kwa hiyo hilo nafikiri watazamaji wa Kauthar wanajionea sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi ni kama mtibabu mdogo kutoka Kauthar, na Abu Hasanat yeye ndo mtibabu mkubwa wa Kauthar Ruqya Center. Kwa hiyo nyote mwakaribishwa, Waislamu na wale ambao kwamba pia si Waislamu, mnakaribishwa Kauthar Ruqya Center.
Naam,
Jitibuni kisheria na tuepuke shirki.
shirki. Barakallahu fik. Naam, tuko na ndugu hapa Mr. Gonzi, hebu mpatie kipaza sauti bana, pia atoe kalima bana, atoe neno. Mpatie Mr. Gonzi aongee kidogo. Bwana. Naam Sheikh, ndugu Gonzi, huyu ni rafiki yetu wa muda mrefu.
Mm.
Tunajuana vizuri na tumefika naye katika kituo kama hiki, naye atupatie neno juu ya kadhia kama hii.
Kama unavyoniona naitwa Bwana Gonzi. Mambo kama haya au mambo yako kweli, mambo ya mashetani, mambo ya kawaida, lakini ukiyapiga mahesabu, ukifikiria, huwezi ambua ni urongo, kwa sababu shetani huwezi muona.
Wa alaikum salam.
Shetani huwa ni vitendo fulani, uone kuna upungufu wa mwili au kuna shida fulani, ndio utajua kuna shetani fulani au kuna kitu fulani wafanya, lakini malengo yako hayafiki. Yani moja wa shetani ashaingia kwa mwili. Kuna hayo machache.
Naam, kheri sana, kheri sana. Na mpatie ndugu Arafat kipaza sauti.
Ustadhi, naam.
Haya, nafikiri habari ndio hiyo.
Nafikiri habari ndio hiyo, ujumbe ushafika. Mtume anaelezwa na Allah, wama alaika ila albalaghul mubin, haijakuwa kwako Muhammad isipokuwa ni ufikishaji uliokuwa wazi, yani tangaza amri ya Allah, utangazo uliokuwa wazi. Wa alaikum assalam, mtangazo ambao kwamba haufichwi.
Waalaikum salaam.
Kwa hivyo jambo hili la tiba Qur'an na Sunna ni jambo ambalo kwamba lisifichwe, kwa sababu leo tuko na yule bwana mmoja pale mushrik approved pale, ukishapanda kile kilima anajiita Dunga Ufe.
Ndio.
Na usiogope kutaja jina hili sababu kaliandika, amechora manyoka pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa unashangaa kwa nini nyoka na tiba inaambatana nini, inafungamana na nini liji nyoka? Kwa sababu majini miongoni mwa maumbile yao ni maumbile ya nyoka. Sasa wale ni watibabu ambao wanatumiaga majini, na sisi hatuwezi kuiga wao kwa sababu wale ni washirikina. Labda mtu anaona akisema Dunga Ufe atakufa. Na yeye pamoja kwamba yuko kwenye makosa, yuko kwenye kumshirikisha Allah na kuwaita watu kwenye giza la ushirikina, hajaogopa, amejitoa wazi wazi, anakuambia dunga ufe, lakini uongo, ni kauli tu ya vitisho.
Haja uogopa watu, umejitoa wazi wazi, dunga ufe, jaribu na uende.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu sisi hatutishii mtu, bali tunanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaita watu kwa Allah jalla jalaluhu, na kwamba haina haja ya kwenda kwa kina dunga ufe wakati haki imefika.
Kweli kabisa. Ndio.
Qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa.
Kweli.
Sema Muhammad ya kwamba haki imekuja na batil imeenda zake, hakika batil ni yenye kuondoka. Kwa hivyo atakayetaka na atafute radhi za Mola wake, ima aje barabara ya mchanga mwisho huku atapata Kauthar office ipo, ama afike maeneo ya New York barabara ya Shell Beach atapata ofisi iko, na nambari za simu atazipata hapo kwenye mkanda huu za ndugu Arafat Abdullah na vile vile za Abu Hasanat. Yeye mwenyewe amshirikisha Allah, lakini Mwenyezi Mungu anatangazwa na wala hatuogopi kutangaza, na sisi hatuogopi kweli, kwa sababu si mchezo.
Kabisa.
Hatuogopi. Tunaandika popote, tunaandika na hatuogopi mtu.
Popote. Sawa.
Kwa hiyo yule ambaye kwamba anatafuta radhi za Allah jalla jalaluhu na afike Kauthar Ruqya Sharia au Ruqya Center aweze kusaidika kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala.
Wataala.
Na kauli yetu ya mwisho tunasema alhamdulillah rabbil alamin.